Lakini nakwenda kuzungumza na kocha kwa upande wa Transit Camp Mafande ambao wameendelea kupoteza. Bwana, poleni sana kwa mchezo.
Asante, asante.
Nini shida hasa mchezo mitatu mfululizo mbele ya Cosmopolitan, msimu uliopita, msimu huu pia raundi ya kwanza mmepoteza. Pengine shida ni nini hasa timu yako ambayo inakumbana nacho sasa hivi?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumepoteza kwa goli moja. Tuna struggle bado kwenye eneo la kufunga. Tunacheza mechi ya tano leo hatujafunga goli hata moja. Ukiangalia kama mechi tumefunga goli la mapema, lakini tumestruggle kutafuta goli na kwa shida. Safu yangu ya ushambuliaji bado ipo chini, bado haijanionyesha kitu ambacho mimi nahitaji. Kila unachoonyesha mazoezini bado haonyeshi kwenye mechi. Kufungwa sio tatizo, lakini mechi nyingi tunafunga goli moja, lakini sisi hatufungi, hilo ndio tatizo. Tatizo kubwa sana.
Pengine kutoka kwa Hassan Wahabi kuliharibu mipango yako kabisa, labda angekuwepo ungeweza kusawazisha.
Ya, lakini bado Hassan alikuwa anacheza midfield ya chini, bado ilikuwa na shida kwenye eneo la ushambuliaji, ndio maana wametoka Hassan, bado mechi tumeshika sisi, tunashambulia muda wote, lakini hatutengenezi nafasi. Hilo ndio shida ilivyokuwepo. Kwa hiyo wachezaji wangu ambao wanacheza safu ya ushambuliaji bado hawajanipa kitu ambacho mimi nahitaji kama mwalimu. Tuna treni sana uwanjani na ndio eneo ambalo linanipa shida. Na ukiangalia mpaka sasa mechi ya tano hajafunga goli hata moja. Tuna struggle kwa kweli.
Jahazi linazidi kuzama, na ukizungumzia eneo la kushambulia Idi Mbaga pia hayupo. Pengine sasa nini wategemee mashabiki wa Transit Camp kuelekea michezo ambayo inayofuata, kwa sababu michezo mitano jahazi bado linazama, hali ni tete kweli kweli.
Ya, kazi bado ninayo kuna eneo la ushambuliaji na wachezaji na watumia na hao. Kikubwa nasema mimi bado kuwatengeneza, kuhakikisha tunatengeneza nafasi na kuzitumia. Kwanza kuwatengeneza waweze kupata kutengeneza nafasi. Cha kwanza tutengeneze nafasi. Tukitengeneza nafasi tunashindwa kuzitumia. Hilo ndio tatizo. Lakini kama mwalimu tutarudi uwanja wa mazoezi kufanyia kazi, kwa sababu kusema dirisha la usajili limeshafungwa. Kwa hiyo hapa mpaka dirisha dogo sio leo, na bado tuna mechi nyingi. Lazima tupambane tuhakikishe tunapata matokeo katika hali yoyote.
Shukrani sana. Huyo ni kocha kwa upande wa Transit Camp.
NBC Championship League 2024-2025.